Wetu wa kipindi chetu cha Fortunata the Family Talk Show, tunawakaribisha mara nyingine tena kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho kinakwenda kutuelimisha kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, yakiwemo masuala yanayohusiana na familia, mahusiano, changamoto za maisha na stori za maisha. Siku ya leo tuna mada yetu nzuri, mada ambayo inakwenda kutuelimisha kuhusu swala la sisi wanawake. Kwa nini hatupendani? Sisi wanawake, kwa nini hatupendani? Sisi wanawake ni watu ambao tunapenda urafiki sana, lakini unakuta urafiki wa wanawake unakuwa urafiki ambao haudumu. Na unakuwa haudumu kwa sababu gani? Kwa sababu ni urafiki feki ama ni urafiki ambao umejaa unafiki. Ninazungumzia hivyo kwa sababu utakuta mtu yuko na rafiki yake, mpenzi, kipenzi chake kabisa, wamependana siku nyingi, wameshibana, walikuwa wanapata muda mzuri, wanaenjoy pamoja, yani wanafanya mambo yote vizuri, siri wanaambiana, siri zao mbalimbali, zinaweza kuwa siri za mambo mazuri wala siri zingine ambao sio nzuri. Kwa hiyo wakawa wanalindiana siri. Lakini inapofika mahali sisi wanawake katika urafiki wetu tukiweza tu kutofautiana tu kidogo ama kuhitilafiana katika jambo fulani, linaweza kuwa jambo ndogo wala jambo kubwa, unakuta tunakuwa watu wa kwanza kutoleana siri zote nje. Kila chochote ulichokijua kwa mwenzio, haswa haswa kitu kibaya, wewe sasa una take advantage kuanza sasa unaenda unasambaza sasa, wewe umegeuka mtangazaji wa taarifa za habari, unakwenda sasa unamtolea mwenzio siri zote nje. Hiyo sio tabia nzuri, wanawake wenzangu, tuache hali kama hiyo. Unapokuwa na rafiki yako, hata kama mmetofautiana katika swala lolote, sio vizuri ukamtolee siri zake zote nje, kwa sababu unapomtolea mwenzio siri nje ni kama vile unamzalilisha, umemvua nguo, utu wake kabisa umezalilika na kuwa hana thamani. Pamoja na kana kwamba anaweza kuwa amekukosea, mmehitilafiana katika jambo fulani ambao wewe umeona kabisa mwenzio amekukosea, huwezi kabisa kulivumilia. Basi angalau mlindie zile siri ambazo mlikuwa mkiambiana wakati mlikuwa mnapendana, mlikuwa mashosti, mlikuwa na enjoy muda mzuri. Hivyo basi unakuta wewe ukishajua mwenzio labda amefanya jambo fulani, amepatwa na tatizo fulani, inaweza kuwa ni skendo fulani ambayo inamzalilisha yeye labda na familia ama na jamii yote nzima. Wewe sasa ndo umepata mwanya wa kwenda sasa unatangaza taarifa za habari. Kila utakayemuona unajua fulani alifanya hivi, unajua fulani alifanya hivi, una habari. Wewe umekuwa sasa unaliwekea bango. Hiyo sio tabia nzuri, tuache kuwekeana mabango. Ukimwona mwenzio amefanya jambo fulani ambayo sio nzuri, labda linamzalilisha ama limekukwaza wewe kama vile rafiki, kama vile ndugu, muendee, mwambie mwenzangu, nimesikia moja mbili tatu, ilikuweje? Na yeye kama ni mtu mstaarabu atakueleza, e bwana, uliyoyasikia ni moja mbili tatu. Na hapo unaweza ukapata nafasi ya kuweza kumshauri huyo mwanamke mwenzio, huyo rafiki yako. Kwa sababu gani? Aibu ya mwanamke mwenzio ni aibu ya wanawake wote. Mwanamke mwenzio akifanya jambo mbaya, skendo yoyote ile, jua ni kama vile anazalilisha wanawake wengine. Sasa na sisi wanawake tunaposikia swala kama hilo, tusilichukulie kwamba linakuwa sasa la kwetu, ni muda sasa wa sisi kwenda sasa tunaliongelea kila sehemu, tunalitangaza. Ni kama vile tunajitangaza sisi wenyewe. Hakuna atakayetuamini, ataona wanawake wengine wote wanaweza kafanya hivyo. Kwa hiyo nilitaka nitoe ushauri siku ya leo, wanawake wenzangu, tuwe na upendo. Tunapoona mwenzetu amefanya jambo fulani, skendo fulani, tusiwe wa kwanza wa kusambaza taarifa. Sisi ndo tunakuwa tunakwenda tunatangaza. Hapana, sio vizuri. Na ndio maana unakuta Mungu ametuumba akatuumba masikio mawili, ina maana tusikie sana, tusikie mambo mengi. Akatupa macho mawili, ina maana tuone sana, lakini akaja akatupatia kinywa kimoja, ina maana tusikie mengi, tuone mengi, lakini tuongee machache. Sio kila kitu unachokisikia wala unachokiona lazima uweze kukiongelea wala kukizungumzia. Tusiwe mavuvuzela, wanawake wenzangu, tuwe na upendo, tuwe tunapendana. Mwenzako akifanya jambo, akitereza, mfikie, Uweze kumshauri, isiwe sasa wewe ndo unachukua bango, unajua kila ukifika fulani alifanya hivi, fulani alifanya hivi, pale vile utakuwa unamzalilisha. Na kwanza hata kisheria ni kosa kumzalilisha mwenzio, sio vizuri. Kwa hiyo wanawake wenzangu, tuache tabia kama hizo, tuwe na upendo. Na wewe kama umejisikia umefanya kosa fulani, kuna mtu anaweza akakujia kwa lengo la unafiki, lakini mwingine atakuja kukuuliza kwa lengo tu nzuri, kwa nia nzuri. Kwa hiyo unampa ushirikiano, unamueleza, na kama anakupa ushauri usikilize, kwa sababu ushauri ni mzuri, utakusaidia. Kwa hivyo ndipo nilipenda tuzungumze siku ya leo, wanawake wenzangu, tuweze kushauriana, tuwe na upendo, tuache kuwekeana kushikiana mabango. Mwanamke mwenzio akiwa na tatizo limekuwa la kwako, kila unakokwenda unakuwa unakwenda unalizungumzia, unakwenda unatangaza, wewe umekuwa radio reporter, umekuwa mwandishi wa habari. Sio tabia nzuri. Asanteni sana, naomba kabisa wanawake wenzangu tushare video hii, tuishare kabisa kila sehemu, ili ushauri uweze kutusaidia, na tuendelee kusubscribe kwenye kipindi chetu cha Fortunata the Family Talk Show, na pia msikose kulike na kutoa comment zenu kwa ajili ya mada hii. Nahitaji comment kabisa, wanawake wenzangu. Asanteni na ninawashukuru. Tukutane siku nyingine kwenye kipindi kingine kizuri. Bye.